Mtulia na Mzee Mbonde, hawa wajomba zangu kutoka Morogoro, njia hii ya kusini. Mwenyekiti wa mkoa ndugu Matimbwa, kata Kisutu mwenyekiti, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa chama, katibu, viongozi wa chama, mabibi na mabwana. Awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha salama. Lakini chukua nafasi hii binafsi kumpongeza Waiji. Hii shughuli ameipanga na ameikamia, sio kuipanga tu, manake zaidi ya mara 100 anauliza lini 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 lini. Hongera sana mwenyekiti. Sasa kuna risala mbili hapa, risala ya Care and Cure hii inamkabidhi diwani. Haya mambo madogo sana kwa diwani, parking, kero ya takataka na kero nyingine ambayo ilikuwa ya Cure and Cure, zote zitamalizwa na maji taka. Ni kazi ambayo iko chini ya diwani na kamati yake ya maendeleo ya kata. Kwa Mheshimiwa diwani na ukabidhi, na mimi nitakuwa nafuatilia vile vile kujua imefikia wapi. Watu wanafikiri uzee ni ugonjwa. Uzee sio ugonjwa. Ukitaka ugonjwa utakuwa mzee. Ugonjwa hauji, magonjwa tunajitafutia, na hasa kwenye vyakula. Kula vyakula ovyo ovyo, mafuta mafuta, vitu ambavyo havina viburutisho, lazima vitakuathiri, lazima. Kwa mimi niwaombe chama hiki cha wazee, msijikatishe tamaa. Mzee Mtulia nafikiri sasa anaingia 90. 90. Sababu na yeye anajitunza, na hakuna jambo jema kama kujitunza. Soma shairi kasema yeye na mwenza wake wawili na naambizana ile, utaka kula lazima uliwe. Sina maana hiyo. Lazima msome mashairi ahudumie nyumbani, ndio kuliwa huko. Kwa hiyo hongereni sana kwa namna mnavyoishi na namna mnavyotembea pamoja. Sasa risala hizi zote zinajibiwa na 4R za Rais: reforms, reconciliation, resilience na rebuild. Rais amekaa madarakani miaka 3 na kidogo na nusu. Mambo aliyofanya alivyoitransform Tanzania ni kama amekaa katika utawala kwa miaka 10. Ninyi wenyewe mmeona. Ameweka reforms. Alianza na tume ya haki jinai kuhakikisha wananchi hawateswi, hawaonewi na vyombo vya ulinzi nchini. Na tume ile ilisimamiwa na Jaji Chande, jaji mkuu mstaafu. Wamempa mapendekezo yao kwa maana kubadilisha sheria za nchi na kuhakikisha kwa vyombo vya ulinzi na usalama havina mamlaka ya kunyanyasa, kuonea, kubambikia, kusingizia kesi kwa wananchi. Na haya mambo yanafanyika sasa hivi. Mheshimiwa Rais ameanza tume juzi ya kodi kutizama wananchi wangu wanaonewa vipi au wao wanaionea vipi serikali kwenye masuala ya kodi. Tume hii inaendeshwa na Katibu Mkuu mstaafu ndugu Sefue ambaye ndiye anaongoza na wabobezi wa kodi nchini. Tunajiuliza kwa nini mzigo utoke Dar es Salaam uende Burundi uwe na bei rahisi, lakini mzigo kutoka Dar es Salaam ukiingia Dar es Salaam unakuwa na bei kubwa.
Haya ndio maswali mapenzi ya rais kwa wananchi wake. Kwa baada ya hizi reforms mtaona mabadiliko. Rais anataka kusanya kodi, kodi halali ya serikali, ya Mungu iende kwa Mungu na ya Kaisari iende kwa Kaisari. Mabadiliko haya ndugu zangu ndiyo yatakaleta mfumo mpya wa maisha kwa Watanzania. Pension kwa wazee kupanda, bima ya afya, na sheria ya bima ya afya tayari ipo. Sasa unatafuta utaratibu wa bima. Rais angependa aanze na Watanzania milioni 11 wenye kipato cha chini kabisa, wawe na haki ya kupata huduma. Tunaona sasa hivi watu wengi wanakwama kwenye huduma, mtu kwa hospitali anafariki, maiti haitoki mpaka ilipe milioni 3 mpaka milioni 6. Tunaona namna wananchi wanavyopata tabu. Kwa hiyo rais anawaona haya, na ndio maana ilitoka maelekezo ya serikali kwa pale maiti kikwama, basi familia ijidhamini, mwili uweze kutoka. Bado ziko changamoto, lakini haya ndio maelekezo. Kwa hiyo kwa nini nasema haya? Nasema haya sababu tunamhitaji Rais Samia mitano tena aweze kusimamia huu mpango. Ameonyesha dhamira ya dhati kutaka kusaidia Watanzania. Tumuunge mkono yeye 2025, tuwaunge mkono wenye viti wake 2024 Novemba tarehe 27. Niwapongeze Kisutu, nimepongeza kuna wazee wengi, lakini mimi nawapongeza, mmeandikisha watu wengi, hongereni sana. Sasa kuandikisha sio kila siku ya kupiga kura unakaa nyumbani. Njooni mchague viongozi wenye viti wa mtaa wa CCM na wajumbe wote wa CCM. Naomba sana ili tumpe nguvu rais ajue serikali za mitaa kwenye eneo la wenyeviti wa mitaa ni timu ya kwake. Huu sio mpira. Kura yenu ni maisha yenu. Mpira kuna furaha za siku, kuna siku unalia. Kuna juzi watu walilia hapa, sina maana hiyo, lakini kesho utafurahi. Ukipiga kura yako ya maisha ukikosea, unajaribia ishu yako kwa miaka 5. Tumeelewana? Nimezungumza kuhusu mikopo. Sheria ya mikopo 442 ilikuwa 4 vijana, 4 wanawake na 2 walemavu. Lakini upendeleo mkubwa umekwenda kwa kina mama. Sasa mamangu Chaula, umri ulikuwa nao haukatazi kuingia katika mfumo wa kukopa. Kopa wewe na mwanao wa kike, kopa wewe na mwanao wa kiume, nendeni mkafanye biashara kwa pesa za Samia bila riba. Na Mheshimiwa Diwani nisimamie. Kuna baadhi ya watendaji maeneo mengine wanachukua pesa zenu wanazipeleka kwa watu wengine. Msikubali, msikubali kabisa. Pesa hizi ni zenu, zitumieni nyinyi, mkope kulipa. Kulipa isiyo harusi, alafu kukopa harusi, kulipa matanga. Ukikopa lipa. Kwenye ombe. Sasa umri wa vijana wanaume ulikuwa mwisho miaka 32 au 35 nafikiri. Rais ameongeza mpaka 45. Sasa Matimbo, kama wewe uko juu ya 45, shirikiana na mtoto wako wa kiume miaka 45, mkope hela, msimamie. Hakuna kushindwa. Huna mtoto wa kiume, mkeo mwenye miaka 70 80 akope, msimamiani, mfanye biashara wote, wewe na yeye. Na sasa hivi rais ametoa maelekezo, hakuna lazima vikundi, imeondolewa. Mtu binafsi moja moja, ukija na mpango mzuri unakopa.
Sisi tumekopesha Ilala ulemavu zaidi ya milioni 200 na wote tumechukua bajaji. Bajaji, boda. Matimbo, wewe na mkeo mnanua, mnachukua milioni 15, mnapata bodaboda 4. Jioni mnasubiri hesabu tukipeleka benki, au sio? Kwa wiki wanaleta nafikiri 80,000 sasa. Kuna wengine laki mpaka 80,000. Pikipiki moja, una pikipiki tatu, 160,000 kwa wiki. Maisha yenu yanakwenda. Na ukishakuwa na umri mkubwa huhitaji mawai, huhitaji nyama, mboga tu za majani. Kisamvu kikavu, kisamvu kinatiwa na kunde, mboga ya maboga, mchicha, nyama siku moja moja. Simba ikishinda unakula nyama, lakini sio tabia nzuri ya kula nyama kila saa. Kwa nini niombe tumpe nguvu Mheshimiwa Rais 2025 aendeleze 4R zake. Ameshaanza kurebuild. Taifa letu lilikwama kwenye COVID, lakini Mungu katujalia tuna kiongozi mahiri. Kuna mataifa mengine uchumi ushuka mpaka 1%. Sisi tuliteremka kutoka 6.5 tukaja kwa 4, lakini alisimama huyu mama. Alipewa mkopo trilioni 1 na bilioni 500 zinue vifaa sanitizer, gloves. Akasema hapana, tutajenga madarasa kupunguza msongamano wa watoto wasipate ugonjwa mashuleni. Nani kama Samia? Kwa hiyo tumpe nguvu mama 2025, yeye, wabunge tukijaliwa, madiwani tukijaliwa, na sasa hivi tuna wenyeviti ambao tushawateua, na hawa Mungu ajalie wote wapite. Mjitokeze kwenda kuwachagua, mwache na watu ambao hawana dhamira, msaidie. Kulikuwa na hoja ya pension. Ni kweli ili swali limeshaulizwa juzi bungeni mara tatu. Watanzania ambao wamestaafu, ambao wametumikia taifa hili, ni watu muhimu kwenye taifa hili, ni watu wamethaminika kwenye taifa hili, na ndio maana mama anataka kuwagusa kwenye bima ya afya kwanza, wao walifanya kazi kwenye taifa hili, na pension yenu itaongezeka kwa uwekezaji. Tunaingia kwenye uchumi wa gesi LNG, tunaingia kwenye uchumi wa mawe Mchuchuma na Liganga. Tumeanza kujaribu DPL, matokeo yanaonekana. Kota moja TPA imekusanya bilioni 380, kitu ambacho zamani walikusanya chini hapo. Hizi ni hela zenu, mama anazirudisha kwenu. Tunayo madeni makubwa ya SGR ya bwawa, lazima tulipe. Kwa tunafunga mikanda sababu lazima tulipe miradi mikubwa. Sasa umeme umetulia. Umeme ukikatika sasa ni mambo madogo tu, kunguru sio nini. Na sasa transmission za line zinabadilishwa ili Watanzania waenjoy umeme. Na umeme huu lazima tuutumie kimkakati. Utapelekwa Liganga Mchuchuma kuyayusha chuma na chuma kiuzwe na kitumike hapa. Kwa tumpe nguvu mama, tumsaidie. Haya yote ni kama kwenye dini, kila mwenye imani na dini yake anataka kuiona pepo, au sio? Na sisi tuwe na imani na Rais Samia kutuongezea uchumi na kuletea furaha kwenye taifa letu. Kwa mimi nashukuru sana mjomba wangu Mzee Mtulia, Mungu aendelee kukupa uzima na afya, wewe na Mzee Mbonde. Tatizo nyie Yanga sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Matimbwa, hongera sana kwa kazi nzuri na rangi hiyo imekupendeza vile vile. Kwa hiyo mimi niwapongeze, tupeni muda, lakini umri usiwe kigezo cha kukosa mkopo. Kama mwanamume na miaka 70 unaye mtoto wa kike, na kama huna mtoto wa kike unaye mkeo, na hakuna watu wazuri wa kulipa mikopo madeni kama kina mama. Wamepewa nuru na Mungu, na hiyo haiondoki mpaka kiama. Mjiamini.
Kwa chama, simamieni mikopo kwa watu wenu, simamieni mikopo vizuri sana, watu wapate mikopo, mfanye biashara, muendeshe maisha yenu kwa kuchukua pesa bila kulipa riba. Baada ya maneno haya machache, niwashukuru sana kwa shughuli hii, imeleta uhai, na kila mkitoka watu wenye umri mkubwa, msikae tu ndani na TV, tokeni nje, tembeaneni, rudisheni macho, tazameni watoto wanapita, tazameni huyu anapita, furahisha macho, usitamani, furahisha tu macho. Unamwona yeye telefoni hapa, hebu simama Eneti. Huyu ndio katibu wa chama. Ukimwona huyu unafurahi jamani. Toto kanyoka. Tuna mchina Tanzania na sisi vile vile. Alafu katibu wa Chama cha Mapinduzi. China oye. Kwa hiyo jamani, mimi niwashukuru na hongereni sana, niwatakie kila la heri, na baada hapa tuna shughuli zingine kwa shia wakati kule. Kwa Mungu ajalie kila la heri. Hongereni sana, shikamaneni, pendaneni, vigomvi vidogo vidogo viacheni, na kila kitu anapanga Mungu. Uongozi haupangwi na kura, uongozi unapangwa na Mungu. Kura ni matokeo ya kidunia tu basi. Baada ya maneno haya, asanteni sana.